Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tupo hapa Vikindu katika chuo hiki cha ualimu katika iftari ya pamoja hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye pia ni waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Tuko hapa, mashavu kidogo haya yashaanza kuvimba, pua zishaanza nzuri kwa sababu muda unakaribia na mambo mazuri aliyoandaa kwa kweli sipati kusema. Wewe ambaye umekosa kuja, hiyo sio hali yako. Hakika umekwamishwa, lakini nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mheshimiwa mbunge, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati mimi nazungumza kidogo na wadau hawa, naona mheshimiwa umeanza kutabasamu. Kipi kimekusababisha utabasamu katika hii iftari ya leo ambayo umeiandaa na wanamkuranga wote kwa ujumla?
Alhamdulillah, yote ni katika furaha ya kwamba tunajitahidi kama ambavyo nia na dhumuni ambalo limeelezwa kwenye Qur'an kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa toba, ni mwezi wa ihsan, ni mwezi wa Qur'an. Sasa tunapopata fursa na ya kujumuika kwa pamoja kama hivi na ndugu na jamaa, kwa mtu yeyote mwenye malengo mema unasikia raha kwa neema hii, kwa sababu hii ni neema, ni neema kubwa. Tunashiriki hapa na watoto yatima, wazee, watu wasiojiweza. Yote hii ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni katika kujenga udugu, katika kujenga ujamaa, kujenga ushirika, mshikamano. Sasa kama unavyoona kila mmoja yuko na furaha, yani anaonyesha wazi wazi kwamba kila mmoja yuko kwenye furaha. Kwa hiyo hii furaha ni kwa sababu ya amani na utulivu katika taifa letu. Hii furaha ni katika kuonesha kwamba watu wanapendana, tunakubaliana, tunavumiliana. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tunaona mheshimiwa, siku chache zilizopita Sheikh Nurdin Kishki alijaza uwanja wa mpira katika mashindano ya Qur'an. Lakini wewe mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga umejaza uwanja wa mpira katika shule ya ualimu hapa Vikindu. Nini siri yenu kufanikiwa kwenye mambo haya kama mambo kama haya ya kheri, hususan mambo ya Kiislamu?
Ile dhamira njema na Mwenyezi Mungu huwapenda watu wanaomtegemea, na sisi tunamtegemea yeye Mwenyezi Mungu, na hata ukiangalia hapa ni jambo ambalo sisi tunamtanguliza yeye Mwenyezi Mungu. Tutaka kumwombea dua Mheshimiwa Rais, sisi tunaiombea dua nchi yetu na tunaombea amani na utulivu, na haya yote tunayatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kufeli kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshaahidi, ameshasema katika Qur'an, huwapenda wanaomtegemea. Inna Allaha yuhibbu mutawakkilin, si ndivyo bwana? Kwa hivyo watu wote wale ambao kwamba wanamtegemea Mwenyezi Mungu hawawezi kuferi.
Mheshimiwa mbunge, kwa kumalizia tu, Jumapili ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akikupa uzima na afya utakuwa kwenye iftari ya pamoja pale Kongowe kwa Mkorea katika kituo cha dua cha Firdaus Dua Center. Mwaliko huu umeupokeaje upande wako?
Mimi nimepata mwaliko huu kupitia kwa Sheikh Sharif Firdaus na amenieleza tarehe 7 kutoka mwezi 27 Ramadhani, na amenialika niweze kushiriki pale pamoja, na insha Allah taala nitashiriki, na nimeupokea kwa sana. Na sisi tunaombea kila mwenye uwezo wa kuliombea taifa letu na kuwaombea watu dua afanye hivyo, kwa sababu hiyo ni kheri kubwa sana kwetu. Kwa hiyo alhamdulillah, nina furaha kubwa, ninamuomba Mwenyezi Mungu nisipate jambo lolote lililo nje ya uwezo wangu nipate kushiriki na mimi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hapa nilikuwa nikiongea na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga, Mheshimiwa Abdallah Hamis. Mwezi wa Ramadhani umeanza, unaweza kumuuliza siku gani alikuwa yuko Dodoma pale.
Siku nyingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akiwa amezimaliza katika jimbo lake la Mkuranga, kwa wana Mkuranga, wana Vikindu, Mwandege, Dundani, Mwanambaya na maeneo kadha wa kadha, kuhakikisha kwamba yeye ni Muislamu, yeye anafunga na yupo karibu zaidi na Waislamu. Ni nafasi yangu sasa kuweza kuongea na Shekhe wa wilaya ambaye niko naye nyuma hapa, lakini kwa kuwa matangazo haya Shekhe wa wilaya anatakiwa akatufanyie dua, basi tuache kwanza kidogo dua, alafu utapata interview kidogo na Shekhe wa wilaya.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.